Hello, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ, na leo tunapika mchuzi mtamu sana wa samaki aina ya kibua. Tafadhali kaa na mimi hapa mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mgeni kwenye hii channel please na kuomba sana gusa neno subscribe hapo chini, usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pishi letu la leo linaendelea kunogeshwa na mafuta haya ambayo ni yana kitunguu saumu ndani yake, ni garlic infused oil. Na kwa kuanza hapa utaweka mafuta takriban vijiko 2 kwenye sufuria, na moto hapa tayari uwe wa kiasi. Na yakipata moto utaweka kitunguu maji ambayo nimetumia kimoja kikubwa cheupe, lakini pia unaweza kutumia kitunguu chekundu. Changanya vizuri kabisa, na ukishaanza kuona vitunguu vyako vimeanza kulegea, yani visiive kwa kubadilika rangi, utaanza kuweka spice. Na nimeweka robo kijiko ya curry powder, vile vile nimeweka garam masala, binzari ya mchuzi pamoja na oregano kiasi cha robo kijiko tu kama mnavyoona. Changanya vizuri na upike kwa takriban kama dakika 2 hivi kwa moto ambao ni wa kiasi kabisa, yani usipike na moto mkali. Na ukishaona vimeanza kuchanganyika vizuri kama hivyo, hapo nimetumia nyanya ambayo ndani yake nimeweka pia mixed herb ambayo ni basil pamoja na thyme. Changanya vizuri na uache mpaka nyanya zako zijipike vizuri kabisa. Na hapo sasa nyanya zikianza kuchemka kama mnavyoona hapo, utaweka chumvi kiasi chako kwa kuonja. Na mimi kwa resipi hii, kwa sababu samaki huyu ni mmoja mkubwa, kwa hiyo ni samaki ambaye anaweza kuliwa na watu wanne kwenye familia. Kwa hiyo chumvi hapo utakadiria wewe kwa jinsi ambavyo unapenda. Na baada ya hapo funika vizuri ili uache nyanya yako ijipike kabisa, na nitumie takriban kama dakika 3 hivi kusubiria nyanya ijipike. Na nyanya ikishajipika hii ambayo imechanganya na mixed herbs, utachanganya vizuri kwa takriban kama dakika 2 hivi. Aa, na baada ya hapo utaweka sasa tomato puree ama tomato paste kama unayo. Na lengo la kuweka hivi hapa ni kutafuta rangi, na utaweka takriban kama kijiko kimoja cha chai ama kijiko kimoja cha chakula kama unapenda rangi lokoza sana. Funika vizuri na uache tomato puree ama tomato paste yako iweze kujipika vizuri, na baada ya hapo utaweka maji takriban kama robo kikombe, yani asifike robo kabisa. Na hapo mimi nilisuuza tu chombo changu ambacho nisagia nyanya na nikaweka. Changanya vizuri tena, na hapo sasa utakadiria maji ambayo ni yanatosha kwa mchuzi ama sosi ya familia yako. Na baada hapo vikishajipika utaweka samaki ambao tayari ulishamkaanga. Na hapa nimetumia samaki ambao ni kibua mmoja mkubwa ambao anaweza kuliwa na watu wanne kwenye familia moja. Ama yani anaweza kuliwa na watu wanne kwa msefu kwa watu wanne. Baada ya kuchanganyika vizuri sasa utaweka cooking cream ambao mimi hapa nimetumia heavy cooking cream na niliweka takriban hicho tu, yani kama kirobo kikombe. Hakikufika vizuri robo kwa sababu ni nzito sana na inakoa haraka sana. Changanya vizuri kabisa kwa mara ya kwanza, na hapo tena utaongeza tena cooking cream yako kidogo, lakini pia unaweza pia ukatumia coconut cream, yani nazi nzito ama tui zito la nazi ambayo ni fresh. Changanya vizuri kabisa kama hapo sasa, uipe nafasi iweze kujipika vizuri kwenye hawa samaki wako, yani mpaka uhakikishe kwamba ukionja yani unakuwa usikii tena ile ladha ya cream, unakuwa unasikia tu ladha nzuri ambayo ni mchuzi wa samaki. Na baada ya hapo kama mnavyoona tayari hii fish curry yetu tayari ipo tayari kabisa, na hapo sasa tutaenda kusave, na kama mnavyoona recipe imetoka vizuri sana. Na mchuzi huu nimesema ni samaki mmoja anaweza kuliwa na watu wanne, na unaweza ukasave kwa wali, ugali ama chochote. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali usiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama Fooddiary TZ. Asanteni sana, bye.